Okay. Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukiulizwa maswali ya uhitaji wa maji na wabunge na umekuwa ukiwapa wote ahadi za matumaini, lakini tunajua bajeti yako ni ndogo. Sasa udhani ni wakati sahihi wa kuliambia bunge hili tukufu kipi kipaumbele cha serikali kwa mwaka huu wa fedha, sababu haiwezekani kila mbunge anasimama unampa matumaini, lakini matumaini hayatekelezwi.
Mheshimiwa Halima, uliza swali lako.
Nini kipaumbele cha serikali vijijini, mijini, maeneo gani na kwa mawanda yapi? Kuliko kupeana ahadi hapa unaanza kuulizwa tunataka utupe ahadi ya mwisho.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa sio jambo jema.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga juu ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka nimpe mfano eneo la vijijini. Kupitia bajeti yetu tunakwenda kutekeleza miradi vijijini 1176, haijawahi kutokea. Lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais sasa hivi katika dola milioni 500 ambazo tumezipata katika miji 28 tunakwenda kutatua tatizo hili la maji. Kwa hiyo kipaumbele cha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Gulamali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na miradi mingi sana ya maji ndani ya jimbo letu na tumekuwa tukikuomba uje uikague miradi hiyo kuona ubora wake na thamani ya fedha inayotumika. Je, ni lini sasa Mheshimiwa Waziri na timu yako utapata nafasi ya kuja kukagua miradi hiyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Kilavi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimwahidi Mheshimiwa Gulamali baada ya bunge letu la bajeti tutafanya ziara katika jimbo lake ili katika kuhakikisha tunasimamia na kufuatilia miradi katika jimbo lake. Asante sana.
Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mji wa Tukuyu una changamoto kubwa sana ya maji, ikiwa ni kata ya Buliaga, Msasani, Bagamoyo, Makandana, Ibigi, Kawetere. Na serikali iliahidi kupeleka bilioni 4 na milioni 500, lakini mpaka sasa wamepeleka milioni 700 tu. Wananchi wa kule hasa kina mama wanaacha kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto, wanashinda kutafuta maji. Je, ni lini serikali itapeleka fedha hizo ili kumalizia mradi huo wa maji? Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimtake Mheshimiwa mbunge, tunatambua maji hayana mbadala. Maji ni uhai, na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kila mwezi tunapokea zaidi ya bilioni 14, 15 katika mfuko wetu wa maji. Nataka nimhakikishie tutawapa kipaumbele Wanatukuyu ili katika kuhakikisha miradi yake nayo inapata fedha ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati, wananchi wapate huduma ya maji.
Mheshimiwa Kilavi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi na swali moja tu. Kuna upotevu mkubwa sana wa maji mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwenye jimbo la Temeke. Nadhani mabomba yale ni chakavu na ya siku nyingi. Je, mna mkakati gani sasa kubadilisha yale mabomba, kuweka mabomba mapya ili tusipate tabu ya maji tena?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Ni kweli moja ya changamoto kubwa juu ya miradi ni upotevu wa maji, na tumetoa maelekezo mahususi juu ya kuhakikisha kwamba tunakarabati na kujenga miundombinu mipya ili kuhakikisha upotevu huu unakuwa katika standard. Kwa hiyo nataka nimhakikishie na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na DAWASA katika kuhakikisha tunakarabati na kujenga miundombinu mipya ili upotevu huu usipotee na wananchi wahakikishe wapata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Constantine Kanyasu.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bwawa la Kasamwa lilijengwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa huduma za maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, viwanda, kunyweshea mifugo pamoja na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itafanya usanifu kwa ajili ya ukarabati bwawa hilo ambapo pia itajumuisha miundombinu kwa ajili ya kunyeshea mifugo.
Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ahadi ya kufanya upembuzi yakinifu kwenye mwaka huu wa fedha, lakini bwawa la Kasamwa pamoja na kuhudumia wananchi limesababisha kiwanda cha pamba cha Kasamwa pamoja na kiwanda cha mafuta hakifanyi kazi kwa sababu hakuna maji. Sasa ni lini baada ya upembuzi yakinifu ujenzi wa bwawa hilo utafanyika? Lakini la pili, nawapongeza GEUWASA, wanafanya kazi yao vizuri ya kusambaza maji. Lakini maji ya GEUWASA ni ya nyumbani, domestic, na maji ya bwawa yanategemewa kwa ajili ya mifugo na kuna mnada mkubwa pale wa mifugo. Sasa ni lini ujenzi wa bwawa hilo utapewa kipaumbele ili kuokoa mifugo inayokwenda Kasamwa pale? Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini nataka nimhakikishie kupitia wizara yetu ya maji tumepata fedha kwa ajili ya kununua mitambo seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tutaweza kuwapa kipaumbele ni eneo katika jimbo lake la Geita. Kwa hiyo kikubwa nataka nimhakikishie mitambo itakapokuwa imefika mwezi huu wa 6, moja ya maeneo ambayo tutawapa kipaumbele ni eneo la Geita kwa sababu kumekuwa na uhitaji mkubwa sana. Asante sana.